Baby, sasa sikiliza nikwambie.
Wala. Mhm.
Nataka niende katika ofisi fulani hivi niliomba kazi, angalau sitakaa sana,
Nitakaa baada ya siku ngapi?
sio siku, yaani nitarudi muda wa saa 10.
Unakaa siku ngapi? Za jioni.
Eh,
Haya mume wangu. Mimi nakutakia tu kazi njema.
kwa hiyo nakuaje nyumbani hapa, andaa mazingira, kuna mgeni atakuja.
Mhm. Mgeni wa kike wa kiume?
Mgeni wa kiume.
Wa kiume. Ni nani yetu?
Eh, ni mshikaji wangu tu ambao huwa tunafanya naye mambo mengine ya biashara.
Oh.
Kwa hiyo akija hapa mwambia kwamba kuna sehemu umeenda kuangalia kibarua.
Haya, sawa sawa.
Sawa, eh?
Akija mimi nitamwambia.
Haina shaka.
Haya, sawa mume wangu. Kazi njema.
Okay, baadaye.
Haya.
Unajua tena makaburi.
Bye.
Wow.
Bye. Wow.
Mm, haina shaka.
Usichelewe kurudi. Haya, poa.
Mtu wenyewe hata afiki ananikalisha tu hapa, maana mba nyie ngeni tuonane tuonane, mtu wenyewe aji. Mimi hata sielewi inakuwaje. Yaani sijui ukuje kwanza mtu mwenyewe.
Kwa kwanza bwana wangu katoka saizi, mume wangu katoka, ngoja na mimi niende kwa rafiki yangu, maana nimechoka kuona mapema huku nako shida da. Yaani kutoka hadi mume wako akupe ruhusa. Naomba niondoke kwanza niende kwa rafiki yangu.
Mambo vipi?
Fresh za kunikarisha hapa.
Acha tu mambo mengi rafiki yangu.
Mambo mengi, mambo gani tunakarishana hapa? Hujui kama tunachoreshana hapa?
Unajua nini? Nyumbani nimechelewa, kuna kazi ambayo kwa pale nyumbani ndio iliyonichelewesha.
Nyumbani kazi gani imekuchelewesha au na mke wafu useme?
Nishakwambia kwamba mimi sina mwanamke. Ni wewe tu. Nasikia?
Yaani wanaume mnajua ni waongo nyie. Yaani wanaume ni waongo mpaka ni waongo tena. Hata kama una mke utosema, si bora uniambie tu ukweli. Kwani ukiniambia ukweli unabomokiwa na nini?
Sasa mimi nitakwambia ukweli mara ngapi? Nishakwambia kwamba mimi sina mwanamke. Mwanamke ambaye niliye naye ni wewe tu. Unanielewa? Yaani kitu kimoja nilipokuja hivi hapa hapa mwenyewe ungeniambia, ah, bibi vipi, uhali gani, mbona umechoka? Lakini sio maswala unakuja tu unaanza kunilaumu.
Yaani unajua nimechoka mpaka nimechoka tena. Kwa sababu hata yaani ndio zako, yaani ndio zako umeshazoea hivi. Ukitaka kukunana kelele.
Sikiliza baby, yaani maswala haya bwana, huo unapotezea bwana. Unasikia?
Basi sawa, nimekuelewa mpenzi wangu.
Sio kila saa kunung'unika tu unaweka kitu rohoni.
Mm.
Vipi? Kwa hiyo sasa leo wapi? Naona unacheka cheka tu.
Ah, yaani nalalamika lakini nakupenda.
Eh? Leo wapi?
Yaani nalalamika lakini sina jinsi yani. Ndio hivyo tu.
Ah, ndio maana mimi mwenyewe huwa siwezaji kujuta kwa sababu nimepata mtu ambaye anayejielewa kama wewe. Umenielewa? Yaani sijaona mwanamke mwingine ambaye mwenye muonekano kama wa kwako.
Okay.
Mm,
Usijali. Kwa hiyo vipi sasa ulivyoniambia tunatoka?
inawezekana kutoka. Kutoka inawezekana.
Basi sawa, kama inawezekana tutoke.
Usijali. Alafu na jambo lingine, kuna issue ambayo nilikuwa nafuatilia ofisini, kazini kule. Vipi? Mbona unashtuka? Hmm?
Mbona umesimama hapa na mume wangu?
Na ndio maana nauliza ni nani yake amesema ni mpangaji mwenzie. Labda unifafanulie ni mtu wako huyo?
Yaani kweli rafiki yangu kweli wewe leo hivi ya kunichukulia mtu wangu kweli?
Ingebidi umuulize. Sio unaanza kubwata. Muulize mtu wako kwa sababu ni mtu wako anataka kutugombanisha sisi. Nimuulize kwanza yeye kwa sababu nimemuuliza una mtu kaniambia hana mtu.
Ngoja nikwambie rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu na mimi najua ulikuwa hujui. Hivyo wewe mwanaume unakosa nini kwangu? Hapa ndo kazini. Wewe si umeniaga kwamba unaenda ofisini? Hapa ndo ofisini.
Ni sawa, lakini hapa ni njia mojawapo ya kwenda ofisini.
Alafu nasikia kabisa mnasema mkale bata. Wewe si una mke nyumbani na watoto wawili wewe au?
Ni njia ya kwenda ofisini na wakati unaniambia kwamba wewe si umeniambia una mke wewe? Hivi kwa nini wanaume mnakuwa wachonganishi nyie?
Wewe. Yaani wanaume waongo sana, leo ndo nimeamini.
Unajua nini? Unajua mtu ambaye ana mke ni yule ambaye aliyefunga naye ndoa kanisani kabisa, amevishwa pete nini,
Kwa unataka kusema wewe unaishi naye sio mtu wako,
bado hatujafunga ndoa.
lakini unaishi naye.
Kwa hiyo kama mjafunga ndoa ndo uje usikae. Kama mjafunga ndoa, kilichofanya unizalishe na kuniacha ni nini? Wewe si tunaishi chumba kimoja wewe? Maana mume na mke ni nini? Kama ulikuwa unajua kuna maana ya ndoa usingenioa.
Yaani unajua shamba ni moja, afu tusigombanie miti, unaelewa? Ujenzi ni ule ule. Kwa hiyo cha kuzingatia hapa tuyamalize yaishe.
Sasa mwanaume mwenyewe nilikuwa nakustiri tu. Mwanaume mwenyewe hauna lolote, hauna chochote. Afu leo unakuja kunizalilisha mimi tena mbele na rafiki yangu. Wewe unakutoka na rafiki yangu wewe? Mbona huna aibu babu?
Sasa mimi nilikuwa sijui ya kwamba ni rafiki yako.
Kwa hiyo wewe kwa vyako vyako unakosa nini ndani mpaka uje kwa rafiki yangu?
Kwa ina maana hata kama usingekuwa unajua kama ni mimi ni rafiki yake, Ina maana kama kuingiliana kimapenzi tungeingiliana. Kwani ningeshare na rafiki yangu, si ndio?
Yaani ulichofanya sio fair kabisa, nakwambia mtu mwenyewe hata ueleweki, sio hata mtu gani.
Sasa bwana, mbona yani wote mmeamua kunishambulia kwa maneno au
Hata kama wote tunakushambulia sio vizuri.
Hatukushambulii. Sio vizuri unavyofanya. Ina maana tu usingenipata mimi. Unaishi na mtu nyumbani, ni bora ukamwambia ukweli akajua kuliko mambo yako unayofanya hayo, sio kabisa wewe.
Kwanza babu, sasa sikiliza. Kuanzia leo tusijuane.
usijuane namna gani?
Tusijuane. Yaani sio kwamba tusijuane namna gani. Kuanzia leo tusijuane. Wanao utakuta pale mlangoni wanakuja.
Sikiliza, haina shaka. Oya, mimi nitakutafuta basi.
Unampenda yule demu wako, mchukue kaishi naye. Utamtafuta nani? Na nikikukuta naye kitakachokukuta mimi sijui.
Yaishe bwana. Nasikia yaishe. Nasikia yaishe.
Ndio nimeshamaliza. Mwanaume malaya mkubwa wewe, hauna lolote. Nilijua.